Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Eliamani Modesti Tesha. Wangapi wananikumbuka jamani? Kwa haraka haraka. Amina, nashukuru mnanikumbuka. Nilikuja hapa Januari, nilikuwa na shida ya mguu, nilipata ajali mwaka jana mwezi wa 11. Mguu ulinisumbua sana, ikawa uungi, ikatoboka kidonda, ikawa kinamwaga usaha. Mtumishi wa Bwana akanikaribisha hapa kwa ajili ya huduma, nikakutana na baba. Baba aliniombea. Nakumbuka aliniombea akanitabiria kuna mambo magumu sana aliniambia, na ni ya kweli na nilikiri, na akanipa mwongozo, akanimwagia mafuta, akanipa na maji. Kwa kweli alinipa siku 21. Baba, unakumbuka siku 21 ulinipa? Na kweli sasa hivi nimepona, nimevaa kiatu hichi hapa. Kwa hiyo nikapitia changamoto sasa. Baada ya hapo tena bado shetani hajaniacha, nikapata mtoto wangu akapata ajali tarehe 3 mwezi wa 10 jioni, niko kazini nafunga biashara, nikapigwa simu, wewe ni mzazi wa fulani, mtoto amegongwa na pikipiki, njoo hospitali kwa sehemu fulani. Nikachanganyikiwa pale, nikawasha pikipiki, nikaacha gari, nikakimbia. Nifika hospitalini nikamkuta kwenye saa 2 wameshamshona, alipasua kichwani, basi anaendelea vizuri. Basi nikamshukuru Mungu kwa vile nimemkuta yuko hai. Haijakaa sana nimemuuguza mtoto, nikasema sasa nitataka nikatoe sadaka shukrani. Tarehe 3 mwezi wa 11 mimi nimegongwa saa 11 muda ule ule na pikipiki, kanipasua mguu hapa, na kama mwezi sasa hivi ndo naugulia sasa majeraha
Imekupasuliwa hapa. Hebu sogea hivi. Sogea hivi.
hapa hivi.
Aha.
Nilipata ajali jioni siku hiyo hiyo mwezi tarehe na hiyo hiyo mwezi uliofuata. Kwa hiyo nikaona ulivyozungumza maneno mahali hapa, nikasema acha nimwaibishe shetani leo. Shuhuda wangu ni wa leo leo, acha nimshukuru Mungu kwa maana Mungu amenionekania mahali hapa. Umeongea mambo makubwa sana.
Anaamini kupitia kila ambacho nimemtabiria.
Yes.
Sema Yesu nakupenda. Unajua siku zote unabii unainua imani
Jesus, I love
Amen.
ya mtu.
you. You know, prophecy
Amen.
Hebu sema unabii unainua imani ya mtu.
prophecy raise the faith of someone.
Pokea mic. Pokea maji. Mizimu nimewaua kuanzia leo.
I kill in the name of
Nampa pumzi ya uzima na pumzi ya baraka.
faith of
Ngoja nikwambie. Huu mguu sawa? Unaniamini?
Nakuamini kabisa. Namwamini Mungu wa madhabahu mahali hapa.
Okay, naomba unisikilize. Huu mguu kuanzia leo hautaumwa tena.
Amina.
Na nimetoa siku 1, 2, 21
and give 21 days
Amen.
bila dawa yoyote.
without any
Amin.
Huu mguu utakuwa sawa.
medicine, you'll be safe.
Amin. Naamini hivyo mchungaji wa Bwana.
Unanielewa vizuri?
Naamini kabisa.
Do you get me now?
Cha pili,
The second thing,
Ndio.
kuanzia leo
from today,
Ndio.
utakuwa maskini tena.
you'll never be poor.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nenda.
Amen.
Go.
Amen.
Biblia inasema muaminini nabii nanyi mtafanikiwa.
Believe in prophets. You'll succeed.
Mtu amekutana na Mungu leo lakini anaona hapana, ngoja nikamseme huyu Mungu niliyekutana naye.
You say, no, let me go declare this God.
Huyo Mungu hawezi kukuacha.
Kwa
Nilikupa ngoja. Leo tarehe ngapi? Nilikupa siku ngapi?
siku 21 baba.
Ikatokea nini?
Nimevaa sasa hivi na siku 4 toka nimevaa kiatu.
Umevaa kiatu na leo tarehe 20. Be Yesu makofi mazuri.
Kwa hiyo nikaona sina budi kuja kumshukuru Mungu mahali hapa, kwa maana nimepokea uponyaji mkubwa. Kwa nimekuja madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa huduma baba alioniombea kupitia Mungu, nimepona. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu.